Mtazamaji hujambo, hii ni habari ya Mari ya UBTV. Karibu na mimi ni Safia Mohamed Rashid. Katika habari ya Mari tuliyokukusanyia siku hii ya leo: matumizi mabaya ya teknolojia ya mawasiliano kichocheo udhalilishaji wa watoto, huku suala la upimaji vinasaba likipewa muhimu katika ushahidi wa kesi za udhalilishaji. Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma inaendelea kutangaza na kufanya usaili ajira za ualimu. Uwajibikaji wa masheha watajwa kuimarika nchini. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Moja kwa moja tukianza na habari yetu ya kwanza, teknolojia ya mawasiliano inategemewa sana katika kuleta mabadiliko chanya katika kila nyanja, lakini pia isipotumika vyema inaweza kuleta athari katika maeneo mbalimbali ikiwemo udhalilishaji kwa watoto, huku suala la upimaji vinasaba likipewa umuhimu katika ushahidi wa kesi za udhalilishaji. Mwandishi wetu Nusra Hamisi amepata nafasi ya kushiriki mafunzo yaliyojadili maeneo hayo ambayo yametolewa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria yaliyofanyika katika ukumbi wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria ya Utumishi na Utawala Bora, na kufanya mahojiano na wadau wa sheria juu ya suala hilo. Kwako Nusra Hamis.
Teknolojia ya mawasiliano inatoa fursa nyingi, lakini pia inaleta changamoto zinazohusiana na udhalilishaji wa watoto kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya mtandao.
Tunapozungumzia udhalilishaji wa watoto mtandaoni, kimsingi tunamaanisha ni ule ukatili ambao muundo wa ufanyikaji wake umekuwa na tofauti na tuliouzoea. Hapa nyenzo kuu ya kumdhalilisha mtoto inakuwa ni vifaa vya kidijitali, kwa mfano simu, kompyuta na mitandao ya kijamii. Kwa sisi kama jeshi la polisi huwa tunatoa elimu kwenye makongamano mbalimbali ya tunapita maskulini, tunapita kwenye mabaraza ya vijana, tunaelesha vijana jinsi ya matumizi sahihi ya mtandao. Maanake wakitumia tofauti na hapo, kinachokuja kutokea ni kudhalilika.
Kufuatia kuwepo kwa kesi za udhalilishaji zinazotokea katika mazingira tofauti, ushahidi ndio msingi wa upatikanaji haki. Hivyo, suala la elimu ya upimaji wa vinasaba yaani DNA katika kushughulikia kesi hizo linapewa kipaumbele ili kupata na kulinda ushahidi huo.
Uchunguzi wa vinasaba una umuhimu mkubwa katika kesi za udhalilishaji wa watoto. Kwanza unasaidia kuwatia hatiani watuhumiwa, lakini pia kufahamu wahusika wa matukio ya udhalilishaji.
Hakika elimu hii itakuwa ni msaada mkubwa kwa wadau wa sheria na jamii kwa ujumla, kwani itasaidia kupunguza kesi za udhalilishaji na kujua juu ya namna ya kulinda ushahidi utakaosaidia kufikiwa kwa haki.
Sasa sisi wasaidizi wa sheria ndio watu ambao tunaopokea malalamiko au kesi hizi za mambo ya udhalilishaji kwa watu wa chini, kwa ngazi ya chini kabisa jamii, na sisi ndio ambao tunawasaidia katika upatikanaji wao wa haki.
Tumepata kupanua mawazo katika uelewa wa jambo hili, tofauti na pale mwanzo kwamba tulikuwa tunaelewa kwa kiasi kwamba tunajua tu kwamba kwenye masuala ya DNA kuna udhalilishaji unafanyika na DNA inahitajika, lakini hatukuwa hatujui inahitajika vipi na labda inarahisisha vipi kuthibitisha kesi.
Matumizi ya mitandao ni suala lisiloepukika. Hivyo, watoto wanahitaji uangalizi wa hali ya juu kutokana na athari kubwa inayotokana na baadhi ya maudhui yasiyofaa yanayotumwa katika mitandao yanayopelekea udhalilishaji.
Kuna matatizo makubwa katika mitandao. Kwa hiyo tusifikirie kuwapa watoto simu na iPad mkaona kwamba mnawapenda wakacheza na mitandao, wanayaona yasiyopaswa kuonekana. Sasa katika msingi huo tuwe tuna limitation. Hatusemi kwamba watoto wasishike, kwa sababu hatuwezi kuepuka hilo.
Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria inaendelea kutoa elimu ya msaada wa kisheria, ambapo kufuatia mafunzo hayo imetoa elimu hiyo kwa wadau wa sheria kwa lengo la kujenga uelewa na utekelezaji sahihi wa majukumu ya watendaji hao ili kufikia lengo la kutoa haki kwa wananchi.
Tumetoa mada hizi mbili leo kwa sababu kesi nyingi za udhalilishaji zinaanzia kwenye mitandao. Pia tumetoa mada hizi ili kuwasaidia wale ambao wanafikwa na majanga ya kesi za udhalilishaji Kuwasaidia wao na wahusika masuala ya watoto, vipi ambavyo wataweza kumsaidia yule mtoto kupeleka ushahidi mahakamani na kuweza kutumika.
Nusra Hamis, UBTV.
Asante sana Nusra Hamis kwa taarifa hiyo. Na moja kwa moja tukienda katika habari yetu nyingine, hadi sasa jumla ya ajira 25,600 katika ajira takriban 14,600 za ualimu za Muungano zimetolewa na kufanyiwa usaili, lengo ikiwa ni kupunguza changamoto za ajira kwa kuajiri walimu wenye vigezo ili kuleta mabadiliko katika sekta hiyo. Tabia Nunga ana ufafanuzi wa taarifa hii.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutekeleza majukumu yake katika hali ya ufanisi, ambapo kwa upande wa ajira za ualimu zinaendelea kutolewa huku wananchi wakisisitizwa kutumia fursa hizo kwa kufuata taratibu zote pamoja na kuwa na tahadhari kwa kujiepusha na ulaghai katika ajira.
Niwahimize sana, kwa sababu inaonekana namba wanaojitokeza ni wachache, lakini niwashauri tu kwamba hizi nafasi ni kwa ajili ya Watanzania wote. Ni kubwa ambalo nimesisitiza ni kwamba kuna tatizo la watu ambao ni matapeli ambao wamekuwa wanawadanganya vijana. Baada ya kufanya interview, wanawaambia kwamba Sekretarieti ya Ajira inataka mtoe hela kiasi fulani kwa ajili ya kupata hizo nafasi. Na ndio maana nimewasisitiza kwamba wasisubutu kabisa kutoa hela yoyote kwa mtu yoyote, kwa sababu huu mchakato uko wazi.
Ajira ni mchakato wenye kukusanya hatua kadhaa ambapo waombaji hutokea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa kutambua umuhimu wa suala la ajira na changamoto za kufikia usaili, Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma imewafikia wananchi katika maeneo walioombea ajira hizo ikiwemo Zanzibar.
Kwa sasa hivi hizi saili zinapotoka zinafanyika kila mkoa, kila mkoa. Ili sasa wale ambao wanakwenda kwenye usaili wapunguziwe gharama kwanza za kwenda kwenye kusafiri, kupunguza gharama na changamoto mbalimbali.
Kufuatia idadi ya ajira zilizotangazwa kwa mwaka 2024 2025 kwa upande wa ualimu na ajira nyingine nyingi kutoka sekta nyingine, vijana wanaendelea kusisitizwa kutumia nafasi hiyo kwa kuomba ajira hizo kwa lengo la kulitumikia taifa lao.
Upande wa vijana, napenda kuwashauri kwanza, hamasa iongezeke. Tunapopata taarifa za matangazo ya kazi, basi kila mmoja wetu asambaze aweze kumwambia mwenzake ili aweze kujua kwamba wapi nafasi za ajira zinapatikana, lakini pia tuweze kufanya usajili kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal mapema ili kuepuka usumbufu ambao tangazo linapotoka mfumo wakati mwingine unakuwa unazidiwa, kwa hiyo unapata inakuwa inakutoa, unakuwa unakosekana. Lakini kwa sababu mfumo wetu ni rafiki, ukiweza kujisajili mapema hata kama nafasi yako haijatoka, kipindi nafasi ikitoka ukiweza kuomba inakuwa rahisi na kupunguza ile tatizo la kukosa huduma ile kwa wakati huo.
Katika mchakato wa kuomba ajira, changamoto kadhaa zinaweza kujitokeza ambazo husababishwa na hali tofauti. Changamoto hizo ni zipi na je, vijana huchukua hatua gani katika kukabiliana na changamoto hizo?
Changamoto za kuomba, la kwanza labda tuseme mfumo, mtandao unasumbua pia, kuna muda, lakini pia changamoto nyingine uelewa. Mwingine unakuwa uelewi, labda elimu inatolewa ya kutosha ili kusudi kabla mtu hajaomba awe anajua anafanya vipi.
Taaluma ya elimu ni taaluma ya msingi wa taaluma zote duniani, kwa sababu hata tukiangalia daktari bila mwalimu hawezi kuitwa daktari, lakini vile vile hata injinia bila mwalimu hawezi kuitwa injinia. Kwa hiyo wito kwa Wazanzibari, naomba sana Wazanzibari wasome kada ya ualimu kwa sababu ndio kitovu au msingi wa kada zingine.
Kufuatia ajira zinazoendelea kutangazwa kwa upande wa ualimu, tayari ajira 25,600 zimetangazwa na kufanyika usaili kwa baadhi ya maeneo, ambapo kwa Zanzibar zoezi hili lilifanyika katika Chuo cha Utawala wa Umma IPA na Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Mazizini, ambapo jumla ya wasailiwa 178,826 wameshiriki katika usaili huo. Tabia Nunga, UBTV.
Hiyo ni taarifa yake Tabia Nunga. Masheha ni viongozi wenye jukumu muhimu katika kusimamia maendeleo, amani na ustawi wa jamii. Katika kuyasimamia hayo, uwajibikaji wao unatajwa kuimarika. Kutoka kisiwani Pemba, taarifa hii zaidi inasimuliwa nami.
Uwajibikaji wa masheha katika utekelezaji wa majukumu yao ni muhimu kuzingatiwa kwa lengo la kuimarisha utawala bora, hali itakayosaidia kutoa huduma bora kwa jamii. Wananchi wamekuwa na maoni tofauti juu ya namna ya uwajibikaji wa viongozi wao katika ngazi hiyo ya shehia.
Kwa hivyo kunapokuwa na tatizo lolote lile au jambo lolote lile, sheha ndiye wa mwanzo kabisa kufika hapa kwetu na anatutangazia kwamba kuna jambo fulani, kwa hivyo wananchi mnatakiwa mshiriki kwa kiasi kadhaa.
Sheha kama ni fomu ya kitambulisho pia anapewa. Anapofika tu mtoto anapozaliwa tu, kama hawatofanya uvivu wale wazee, akija kwenye sheha pia zile vyeti wanapewa.
Mitazamo ya wananchi kuhusu uwajibikaji wa masheha inategemea kwa kiasi kikubwa mawasiliano na ushirikiano kati ya masheha na wananchi, ambapo wananchi wengi wanatarajia viongozi wao kuwa wasikivu, waadilifu na wawajibikaji, wakizingatia mahitaji ya jamii kwa uwazi na haki.
Kunapotokea pengine kunataka kutengenezwa pengine kama hiyo barabara iliyotengenezwa, kwanza iliitwa jamii ikapewa elimu kwa tunataka kutengeneza barabara hii, lakini faida zake ni hizi na kuna athari hizi. Kwa hiyo jamii ikakubali.
Anajitahidi sana kuhamasisha, na pindi anapopata taarifa yoyote kutoka serikalini au taasisi nyingineyo au kwenye NGOs kutupigia upatu au hutupa taarifa, na huwa tunaitika mwito ule na kumsikiliza na tukatembea na tukawajibika kwa pamoja.
Kwa kiasi kikubwa masheha ndiyo daraja kati ya serikali kuu na wananchi, hivyo wanapaswa kufanya kazi kwa karibu na wananchi ili kupata utatuzi wa changamoto za kijamii kwa haraka na kwa haki. Kazi hii inahitaji uzalendo katika kuikamilisha kwake. Historia inasemaje katika eneo hili?
Kazi zake, shughuli zake, na mimi ni mmoja katika kamati yake, katika kamati ya sheha. Kama alivyoeleza, anapopata mambo akihisi apate washauri wake anatuita, la akihisi si lazima washauri, mara moja inawezekana analifanya, na baadaye ndio anatueleza na sisi tunafahamia, tunakuwa radhi, kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali aliowekwa.
Masheha ni nguzo ya maendeleo na utulivu katika jamii. Wajibu wao kwa wananchi ni kuwatumikia kwa bidii na kwa kuzingatia misingi ya utawala bora.
Ni kwamba lazima upate wananchi utuzungumze kwamba kuna jambo la kuwa kwanza lipate halmasheha na halmashauri yake. Kuna jingine ni kwa ni jepesi jepesi na halitafuta vurugu, lakini kwa jambo lina vurugu, maana kuna jambo kile fanya masala lilifanya vurugu, lazima tupate wananchi tuwashirikishe, jamaa, kuna mwenzetu kuna kadha kadha, tufanyeje sasa kama shahidi.
Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wananchi wanapaswa kusikilizwa na kushirikishwa katika masuala mbalimbali yanayowahusu. Hivyo ni wajibu wa masheha kusimamia maadili na kuwajibika ili kuleta mabadiliko na maendeleo katika jamii. Kutoka katika kisiwa hiki cha Pemba, wilaya ya Micheweni, Safia Mohamed Rashid, UBTV. Taarifa hiyo ndio imekamilisha habari ya Amari kwa siku hii ya leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe katika habari ya Amari tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Matumizi mabaya ya teknolojia ya mawasiliano kichocheo udhalilishaji wa watoto, huku suala la upimaji vinasaba likipewa muhimu katika ushahidi wa kesi za udhalilishaji. Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma inaendelea kutangaza na kufanya usaili ajira za ualimu. Uwajibikaji wa masheha watajwa kuimarika nchini. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tutafute kwa kuandika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter, andika online UBTV. Mimi ni Safia Mohamed Rashid, panapo majaliwa, kwa heri.